Kilimanjaro, baridi ikiwa ndio inamalizika malizika hivyo, nyuzi joto ikiwa ni 27, upepo ukivuma kwa kasi ya kilomita 31 kwa saa, na uwezekano wa mvua kunyesha ni 15%. Na hiyo ndiyo hali ya hewa ya mji huu wa Moshi hapa katika mkoa wa Kilimanjaro, ndani ya uwanja wa Chuo Kikuu cha Ushirika, mahala ambapo unafanyika mchezo wa kirafiki baina ya mabingwa wa kihistoria Young Africans dhidi ya wageni wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Polisi Tanzania, moja kwa moja kuelekea uwanja wa Ushirika hapa Moshi Kilimanjaro. Polisi Tanzania wakiwa wanajiandaa na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini kwa Yanga wakiwa wanajipanga kwa ajili ya mchezo wa marejeano dhidi ya Township Rollers utakaopigwa kule Gaborone, Botswana. Lakini kwa Young Africans nao pia wamecheza michezo kadhaa ya kirafiki ikiwemo michezo miwili ambao walicheza visiwani Zanzibar dhidi ya Mlandege na dhidi ya Malindi, wakishinda 1-4 1 na mwingine wakitoka sare ya bao 1-1. Na hapa katika uwanja wa Ushirika leo hii wanawakabili Polisi Tanzania, timu ambayo ilifanya vizuri sana katika michezo ya ligi daraja la kwanza ama FDL na hatimaye kupanda Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Na mgeni rasmi ambaye alikuwa anafanya ukaguzi ni mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya, ambaye anaonyesha dhahiri kwamba ana ushabiki wa kutosha na mapenzi mazuri. Lengai Ole Sabaya ni moja kati ya vijana ambao ni wachapakazi wazuri na wakipenda sana michezo. Kwa hivyo bila shaka hiki ambacho kimefanyika leo kinatuonyesha jinsi gani ambavyo kuna ushirikiano mkubwa kabisa baina ya watu mmoja baada ya mwingine pamoja na michezo. Hali ya hewa ya mji wa Moshi kwa leo, kama kocha alivyosema kwamba haoni kama kuna baridi sana, lakini muda si mrefu Alwatan Ramadhan Ngoda mambo yatabadilika na itakuwa kali, na akienda Arusha itakuwa kali zaidi.
Hakika wenyewe wanamoshi wanakuambia kile kipindi cha kuvaa makoti kimekwisha malizika. Alfred Vitalis mwamuzi saidiwa na Crispin Mwakalinga pamoja na Sunday Komba. Hao ndio ambao watakuwa watafsiri wa sheria 17, na Vitalis akitimiza majukumu yake pale ya ku toss coin ile pale katika uwanja wa Ushirika. Kikosi cha Polisi Tanzania ambacho kinaundwa na mlinda mlango Mohamed Yusuf, William Lucien Galas, Yasin Mustafa, Othman Manga, Idi Mobi, Baraka Gamba Majogoro na Andrew Chamungu. Lakini Nasor Abdallah ambaye na pia amesajiliwa kutokea kule Ndanda, sambamba na Ditram Nchimbi ambaye katika safu ya ushambuliaji akitokea kule Mwadui, lakini akiwa kule pia akitumika kwa mkopo kutokea Azam FC, sambamba na Marcel Bonaventure Kaheza ambaye naye pia yupo kwa mkopo akitokea Simba Sports Club. Sixtus Sabilo ni miongoni mwa maingizo mapya katika kikosi cha Polisi Tanzania, akitokea kule katika kikosi cha KMC ambapo alikuwa akikitumikia katika msimu uliopita, nusu ya msimu uliopita. Young Africans wameanza na mlinda mlango Ramadhan Awam Kabwili, Mustafa Suleiman, Mustafa Simon, Ali Ali, Kevin Patrick Yondan, Abdul Aziz Makame akihudumu upande wa kushoto, Maybin Kalengo, Faisal Salum, David Molinga, Rafael Daud Loti pamoja na Deus David Kaseke. Wakati wakisalia bench, mlinda mlango Faruk Shikalo, Jafar Mohamed, Said Juma Makapu sambamba na Juma Abdul Jafar Mnyamani, bila kumsahau Isa Bigirimana, mchezaji ambaye amesajiliwa kutokea kule Rwanda. Pia wa ligi, lakini pia kwa Yanga wakijiandaa na mchezo wa kimataifa. Kabumbu imekwisha anza katika uwanja wa chuo cha Ushirika hapa Moshi mkoani Kilimanjaro. Ni Polisi Tanzania dhidi ya Young Africans wakianza kwa shambulizi. Umewekwa mpira moja pembeni huku kuna kuchezwa, unatolewa nje
Ni makosa ya mapema kabisa ambayo vijana wa Polisi wameweza kuyafanya, pamoja na kwamba walianza wao mpira lakini walipoteza ndani ya sekunde chache, na kama Yanga angekuwa makini zaidi basi chini ya dakika moja walikuwa na uwezo wa kupata goli.
kwenda kule Maybin Kalengo, lakini walinzi wa Young Africans. Umewekwa mpira mwingine mzuri kule, nafasi ile kwa Polisi Tanzania kwenda kukaa imara, mlinda mlango Ramadhan Kabwili akisaidiana na safu yake ya ulinzi kuondosha hatari ile. Maridadi sana ile, Kaseke poteza.
Ukosefu wa umakini wa safu ya ushambuliaji ya Polisi na wenyewe pia wamepoteza nafasi mapema tu. Mchezaji huyo alikuwa na mpira, sijajua alikuwa anataka afanye nini, na Kabwili pamoja na udogo wake lakini na uzoefu wa kutosha akaweza kufuta hatari ile
Namna gani Marcel Kaheza kwa mpira mmoja mzuri ndani huko, bado nafasi kwa Polisi Tanzania. Mwamuzi amepuliza kipenga na kuashiria ni mkwaju wa penalty. Anafunika mkwaju wa penalty Alfred Vitalis. Nafasi ya Polisi Tanzania kuandika bao la kuongoza dhidi ya Young Africans. Mpira ambao ulionekana kwenda kutambaa kwenye mikono ya mlinzi yule Mustafa Suleiman, na moja kwa moja kufunikwa mkwaju wa penalty. Nafasi ya Polisi Tanzania ya kuongoza dhidi ya Young Africans katika uwanja wa Ushirika. Haya, ngoja tuangalie. Kaheza! Marcel Bonaventure Kaheza anaanza kwa kuwapigisha kwata wananchi katika uwanja wa Ushirika. Mkwaju wa penalty maridadi kabisa, alikwenda kumpoteza maboya, unaweza ukasema mlinda mlango Ramadhan Kabwili. Unaweza ukasema mpira ulikwenda Marangu, yeye akaenda Mweka. 1-0 wakiongoza Polisi Tanzania dhidi ya Young Africans. Kuna rasta mbili pale katikati na rasta moja pembeni kwa upande wa Polisi Tanzania, na wote hawa wakitokea Ndanda. Yasin Mustafa, Nasor Abdallah sambamba na Baraka Gamba Majogoro. Ngoja tuone. Kaheza! Mcheza mlinda mlango Ramadhan Kabwili.
ambayo mara nyingi sana alikuwa akipatia timu anayotumikia magoli, na kama si umahiri wa kipa mpira ule pengine ungeweza kujaa kimiani na kuandika goli la pili mapema tu katika kipindi hiki cha kwanza.
Wekwa kona moja ndani huku anacheza na kupangua Ramadhan Kabwili. Umerejea tena kwake Kaheza. Kwenda kukaa imara. Maridadi sana ile David Molinga, lakini umepotea. Wekwa mpira moja tena ndani huku kwenda kupambana Andrew Chamungu. Haya. Jazwa mpira moja ndani huku. Kaima kutoa nje Othman Manga, benchi la ufundi la Young Africans chini ya Mwinyi Zahera. Kaseke. Mustafa Simon. Mustafa tena. Watolewa nje, ni kona kwa Young Africans.
Kama si umahiri wa beki pengine tungeweza kuzungumza mengine, lakini hawakupuuza. Beki mwenyewe alionekana kama wa kwanza lala, kipa akaenda kauchopo ukatoka ukatolewa nje na Yanga kunufaika na kona.
Mustafa acheza kona moja ndani, kuna pangusa mlinda mlango Mohamed Yusuf. Bado umiliki ni wa Young Africans kupitia Abdul Aziz Makame. Ameucheza pembeni huku, anaambiwa umetumia janja janja hiyo kwa ukuta ule. Mustafa weka mpira moja ndani huku, pangusa mlinda mlango, ni kona.
Alipuuza mpira ule baada ya kudunda ungekuwa mrefu zaidi, akaamua kutoa nje.
Na angeudharau kweli ungemtenda. Kicks. Sijui kama penalty pia atapiga yeye, haijatokea. Mustafa weka kona moja ndani huku, bado unazagaa zagaa, anatoka mlinda mlango. Pasi yake imedhibitiwa, anavikwa mtu kikoi huku sasa. Nafasi ile Andrew Chamungu kwa Polisi Tanzania, anaweka ndani huku, amepishana nao Ditram Nchimbi, lakini bado anamiliki. Nchimbi jaza mpira moja ndani huku, anaupangua mlinda mlango Ramadhan Kabwili. Bado Bundi yuko msibani. Mmoja anasema hapo na uelekezwe Polisi Tanzania. Mwigulu Nchemba yupo katika jukwaa pale akiangalia burudani. Na ukumbuke kwamba yeye ni mianga kindakindaki, ni mwananchi kweli kweli. Anachukua jukumu la kurusha Mustafa Simon. Naam, Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika uwanja wa Chuo Kikuu cha Ushirika hapa Moshi, mkoani Kilimanjaro. Polisi Tanzania dhidi ya Yanga Sports Club. Mfungaji wa bao pekee na la kuongoza kwa Polisi Tanzania, Marcel Bonaventure Kaheza, ambaye amewanyanyua wana Moshi, amewanyanyua wana Polisi Tanzania kwa bao la mkwaju wa penalty baada ya mpira ambao ulionekana kwenda kudandama katika mkono wa mlinzi wa Yanga Suleiman Mustafa, na mwamuzi Alfred Vitalis akafunika mkwaju wa penalty ambao hakufanya kosa Marcel Kaheza, akaenda kumpoteza maboya mlinda mlango Ramadhan Awam Kabwili na kuiandikia bao la kuongoza Polisi Tanzania katika uwanja wao wa nyumbani na kuwafurahisha mashabiki ambao wamejitokeza katika uwanja huu, na wote wakienda mapumziko wakiwa tayari na bao moja mkononi vijana wa Polisi Tanzania, wakati kwa Young Africans itawalazimu kwenda kusikiliza zaidi mawaidha ya benchi la ufundi chini ya kocha Papa Mwinyi Zahera kabla ya kurejea na kuja kufanya kitu ambacho kitawafurahisha wananchi. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda kutoka uwanja wa Ushirika. Half time, Polisi Tanzania bao moja, Yanga Sports Club 0. Mashabiki wao wa Young Africans, bwana mdogo yule akiwa mwenyewe na vuvuzela lake, yule akiwa mkubwa huwezi kumwambia chochote yule. Yaani kama anaanza kuwa mnazi wa Yanga mapema hivi. Haya, kabumbu ikiwa imekwisha anza kwa dakika 45 za kipindi cha pili, ni Polisi Tanzania dhidi ya Young Africans. Polisi wakiwa wanaongoza bao 1-0, bao pekee la mkwaju wa penalty kutoka kwa Marcel Bonaventure Kaheza.
Sababu anaonekana kuaminiwa mapema na kupewa jukumu.
Mabadiliko ifanya Polisi Tanzania kuonekana kuingia Shaban Stambuli. Imepigwa kaningoje ile naye imekubali, weka mpira moja ndani huku Sabilo! Weka tena huku Ditram Nchimbi anakuja kukaa imara, mlinda mlango Farouk Shikalo Falcao.
Hapo ndio uzoefu ulipofanya kazi, kwa sababu hakulala, pamoja kwamba alipoteza ule mpira, aliushika akamka haraka haraka akaendelea na tukio, na hii imeweza kumnyima mchezaji wa timu ya Polisi nafasi nyingine ya kuandikia timu yake bao. Pengine tunaweza kusema kwamba lilikuwa la pili.
Kazi nzuri sana ifanya mlinda mlango wa kimataifa wa Kenya Farouk Shikalo. Wanafanya mabadiliko na Marcel Bonaventure Kaheza mfungaji wa bao anakwenda nje na Eric Msagati, kijana ambaye Kaseke anakabidhi kitambaa cha unahodha ikiashiria kwamba anakwenda nje, na Isa Bigirimana akiingia kuchukua nafasi yake. Deus Kaseke ambaye kwa dakika zote hizo 56 kwa kidumu kama nahodha, lakini pia Jafar Mohamed Simon amekwenda bench. Ditram Nchimbi, nafasi ile kwa Polisi Tanzania, kwa mpira moja ndani huko kwenda nje.
Golikipa wa Yanga huyo alitoka na Ditram wakati anapiga mpira ule aliangalia chini kidogo, pengine ndio mpira ukaenda nje, lakini ilikuwa nafasi nzuri ya Polisi kupata bao la pili katika mchezo huu.
Ile ni Chamungu ambaye alipokea pasi vizuri sana kutoka kwa Ditram Nchimbi. Andrew Chamungu, mahesabu yake yakaenda visivyo. Juma Abdul Jafar Mnyamani akiingia kuchukua nafasi ya Kevin Patrick Yondan, ikiwa ni mabadiliko ambayo anayofanya Yanga. Mpira haya, Pato Ngonyani ameivusha kumtafuta Ditram Nchimbi, inakataa.
Weka mpira moja ndani kule kuandika bao la pili Polisi Tanzania kupitia Ditram Nchimbi, na kibusu nembo ile ya Polisi, kwata ikiwa inaendelea katika uwanja wa Ushirika, virungu vikiwa vinaendelea, Polisi Tanzania wakiendelea kung'ara mbele ya wananchi Young Africans. Ditram Nchimbi anayekipiga kwa mkopo kutoka Azam FC msimu uliopita akitumikia Mwadui Football Club ya Shinyanga. Polisi Tanzania wakamwona wewe unafaa, njoo tusaidie japo kwa mkopo. Anawanyanyua mashabiki wa Polisi Tanzania katika uwanja wa Ushirika hapa Moshi.
Naam.
2-2.
Amemzidi mbio beki huyu, na wakati huo kipa naye akawa ametoka, akainua juu tu vitu vikapishana, na hivyo kufanya wale wa Polisi wafurahie, wale wa Yanga waendelee kubaki chini.
Kwa mpira mmoja mbele sasa. Jaribu kupambana Isa Bigirimana. Ni free kick. Akichezewa ndivyo sivyo, na ni nafasi kwa Young Africans kufanya chochote kabla ya kumalizika kwa mtanange huu katika uwanja wa Ushirika. Ditram Nchimbi amepita kijana Eric Msagati, atawadhuru ndugu zake. Msagati umekwenda nje, zimu ilikujiwalo halikuli likakwisha.
Manake aliona asiingie zaidi, pengine kunaweza kuwa na madhara.
Hesabu zilikwenda ndivyo sivyo tu za Eric Msagati, ila ni kijana ambaye David Mulinga na Juma Abdul wakiwa nyuma ya mpira na wote wakiwa wameshika kiuno. Haya, 1 2 3, Mulinga! Hii haikumsumbua kabisa mlinda mlango Mohamed Yusuf.
Anavyoonekana na hamu sana ya kufunga goli ili kuendelea kubadilisha fikra za watu juu yake, lakini mtu mwenye juhudi na amemudu dakika zote.
Ameweka mlinda mlango Mohamed Yusuf kwa ajili ya kucheza goal kick. Mashabiki wakiwa bado wanaendelea na jukumu lao. Kocha Mwinyi Zahera akiwa bado anaendelea kutafakari juu ya kile ambacho amekiona katika mchezo huu kwa vijana wake wa Young Africans. Molinga, pasi haijafika. Manga kwa mlinda mlango Mohamed Yusuf, imefika kwa Baraka Gamba Majogoro. Yasin Mustafa, Msagati teleza si kuanguka, amekaa imara bado akiwaonesha Polisi Tanzania kile ambacho anaweza akafanya. Yasin Mustafa kwa Pato Ngonyani. Naam, kilichoshindikana Morogoro kikashindikana Dar es Salaam, kikashindikana pia visiwani Zanzibar, kinawezekana Moshi, kimewezekana Ushirika. Mchezo wa kwanza wakipoteza Young Africans katika harakati hizi za kujipanga kwa ajili ya msimu ujao, baada ya ushindi na matokeo ya sare katika michezo kadhaa ya kirafiki ambayo amecheza kule Morogoro, Dar es Salaam na Zanzibar, wanapoteza dhidi ya Polisi Tanzania katika uwanja wa Chuo Kikuu cha Ushirika hapa Moshi dhidi ya Polisi Tanzania. Mabao mawili, bao moja la mkwaju wa penalty la Marcel Kaheza na bao la pili la Ditram Nchimbi, yanatosha kabisa kuizamisha Young Africans, kuwazamisha wananchi. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, twende kwa Elius John Kambili kwa ajili ya mahojiano baada ya mchezo huu kumalizika.
Asante Ramadhani Ngoda. Mchezo wa kirafiki kati ya Polisi Tanzania na Young Africans umeshamalizika. Matokeo ni kama hivyo, Polisi wamepata ushindi wa mabao 2-0, wafungaji akiwa ni Marcel Kaheza na bao la pili limefungwa na Ditram Nchimbi katika dakika 74, lile la kwanza likifungwa dakika 6 kwa njia ya penalty. Ninao makocha hapa, nikianza na kocha mwenyeji Suleiman Matola. Ni mechi ya 4 sasa ukiongoza vikosi viwili tofauti, lakini leo hii na timu mpya kabisa katika takwimu hizo ndani ya mechi 4 ukicheza dhidi ya Yanga, mechi 3 umeshinda, moja umepoteza. Nini maana ya hizi takwimu?
Mimi kwanza namshukuru Mungu kwa kuweza kushinda game ya leo, japokuwa ni game ya majaribio, lakini vijana wangu wameonyesha kile ambacho nilichowatuma, japokuwa hata na uwanja kuwa mzuri, boli haikuweza kutembea kwenye njia yake, lakini tumeweza kufanya kile kitu ambacho kila kijana ambaye nimemtuma ameweza kukifanya.
Ikiwa imebaki wiki moja tu kuelekea kwa msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kikosi chako leo umekiona vipi na matarajio yako sasa baada ya mchezo wa leo? Maana mwanzo kidogo ulikuwa una wasiwasi, labda matarajio yako ni nini sasa?
Nimepata sura ya timu yangu katika kuelekea katika msimu wa ligi, na nilisema kwamba mechi ya leo itakuwa ni kipimo tosha kuona naelekea vipi kwenye ligi, japokuwa na mechi nyingine ya kirafiki Jumapili. Baada ya hapo sasa nitakuwa ni kutengeneza timu kwa ajili ya ligi, lakini leo imenipa picha na timu ya aina gani, natakiwa nitengeneze sehemu gani ili kuweza kuongeza makali zaidi kwa ajili ya msimu unaokuja.
Mara nyingi umekuwa watu wanasema ukiipatia sana Yanga na kuweza kupata matokeo mazuri, labda nini siri ya kitu?
Mimi nafikiri nakuwa nawaangalia tu wanacheza vipi, wazuri sehemu gani, na mimi natengeneza sehemu ambao wao wanakuwa hawako wazuri kwangu, basi nakuwa nafanikiwa kuweza kuwafunga katika njia hizi.
Nikutakia mafanikio mema katika maandalizi ya kikosi chako kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Pia nikupongeza kwa ushindi wa leo. Pembeni yangu pia ninaye kocha wa Young African Mwinyi Zahera ambaye kabla ya kuanza kwa mchezo huu alisema wazi kabisa atatumia wachezaji wa kikosi ambacho si kitakachocheza kesho kutwa katika mechi nyingine ya kirafiki dhidi ya AFC Leopards pale kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid mkoani Arusha. Coach, matokeo ndio kama ulivyoyaona, labda nini ambacho umekiona hasa katika mchezo wa leo na tatizo lilikuwa liko wapi?
Bo, ya kwanza tatizo ni uwanja. Unajua kama kufatana na mchezo wa wachezaji wengi tunatumia hapa ni wachezaji wenye wanacheza mpira sana, wanacheza mpira na hivi kufatana na uwanja nadhani iko ngumu sana kufanya pass mbili, hawezi fanya pass tatu, inafaa kutupa mpira mbele, na ile ilikuwa tatizo kwetu. Ya pili nani ni kuona kama gisi unatoka kusema kikosi ile utaucheza mechi ya kesho kutwa na kikosi hii iko tofauti. Wakati tunapatia wachezaji wa fasi ya kucheza mechi kama hayo, ni pale sasa wanapaswa kuonesha kama ni wachezaji, kila mtu ana nafasi yake. Unaona? Kuna wachezaji wengine wanaonesha ubovu wenye itakuwa nguvu sana kwa kupata nafasi kwa kucheza timu kubwa ya Yanga ya mwaka huu, itakuwa nguvu sana. Na ile sasa wachezaji wanapaswa kujua kuona kama inakuwa mara mbili. Tulienda Zanzibar, tulitia kikosi moja ilicheza kipindi ya kwanza, ile kikosi ikacheza kipindi ya kwanza ikaingiza goli 3 mu miniti 45, tukatoa ile kikosi tukaingiza kikosi ya pili. Okay? Na ile kikosi ya pili ikacheza mechi ya pili yenyewe tulicheza. Wale walicheza mechi ya kwanza hawakucheza, tukafanya moja kwa moja. Na wale walifanya moja kwa moja leo wanajurudia tena wanacheza mechi hii ya leo. Donc wengine wanaonesha kama itakuwa nguvu sana kupata nafasi katika timu yenye ulisema kama itacheza mechi ya tarehe 18.
Pembeni yangu hapa ninaye Makame, huyu ni kiungo wa Yanga. Labda Makame, unauzungumzaje mchezo wa leo?
Mchezo kwanza binafsi ulikuwa mzuri sana. Na tumefurahi kucheza na ndugu zetu, kaka zetu, tumefurahi. Wametupa changamoto kubwa sana kwa sababu tunapokwenda watu wa aina ambao tunacheza nao kiukweli wametupa mazoezi mazuri sana ili kujiandaa na mechi inayokuja Botswana.
Matokeo yanaonekana si mazuri sana kwa mashabiki wa Yanga, labda kuelekea mchezo na Township Rollers, nini ambacho wewe unakiona kama mchezaji?
Mimi ninachokiona kwanza, mashabiki wetu waelewe kwenye mchezo kuna matokeo matatu, na hayo ni matokeo kati ya hayo matatu tumeyapata. Unatakiwa wavumilie sana, na tuko kwenye mazoezi, sio mechi kwamba ya kujinini, tumejipima tu, tuko mazoezi, wametupa mazoezi vizuri, wala wasekee kwamba tumeanza vibaya, tumeanza vibaya huko tunapokwenda tutafanya vizuri, Mwenyezi Mungu akipenda inshallah.
Ya, huyo ni kiungo wa Yanga Makame. Yeye anasema mwanzo umeanza hivyo, lakini baadaye mambo yanaweza kuwa mazuri kwa sababu ni mechi za majaribio. Na kulia kwangu ninaye mfungaji wa bao la pili la Polisi Tanzania, Ditram Nchimbi. Labda Ditram, umekuja Polisi Tanzania na leo mmecheza mechi na Young Africans, labda kikosi umekionaje na ule muunganiko wa kikosi mpaka sasa hivi unauonaje?
Mimi niseme tu kwamba kitu kikubwa ninachofurahi, kwanza namshukuru Mungu, pili nafurahi kuona timu yetu iko vizuri na muunganiko mzuri na wachezaji wazoefu na wachezaji ambao tunaweza kupambana kwa hali yoyote. Kwa hiyo mimi nimefurahi kuona friend match kama hii hapa tunapata ushindi. Unajua inatupa confidence ili na inatupa mwanga, inatupa mwelekeo kwenye ligi, tujiandae vipi.
Kikosi cha Yanga umekiona, labda unakipa nafasi gani kwenye ligi na kwenye michuano ya kimataifa?
Yanga lazima umpe heshima yake kwa ligi ya Tanzania, kwa sababu siku zote Yanga, Simba ni timu ambazo ligi wenyewe wanaamini kwamba wanapambana ili wachukue ubingwa au kwa mazingira mengine. Kwa hiyo sasa huwezi kusema kwamba Yanga mbovu au Yanga, hii ni friend match. Huwezi jua walijipanga vipi, lakini sisi kwa upande wetu tulijipanga, tulivyojipanga, tumepambana, matokeo hayo tumepata. Kwa hiyo sasa kusema nizungumze Yanga, siwezi kuzungumzia hivyo yani, ila lakini mimi naona tu wako fresh, sema tu ni matokeo.
Naam, na hayo ndiyo ambayo yameweza kutokea katika uwanja wa Ushirika hapa Moshi. Ushindi wa Polisi Tanzania wa mabao 2-0. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, na kwa niaba ya mwenzangu Ali Shemdoe, kinachofuata ama kinachoendelea mbeleni kwa Yanga ni mchezo wa kirafiki dhidi ya AFC Leopards kule Arusha, lakini kwa Polisi Tanzania wao wenyewe watawavaa Namungo Football Club siku ya Jumapili. Mji wa Moshi ama mkoa wa Kilimanjaro umetulia kabisa licha ya kwamba baridi imemalizika na mashabiki wakiwa wanatoka taratibu nje ya uwanja wa Ushirika hapa mjini Moshi mkoani Kilimanjaro, wakiwa wameshuhudia burudani ya kutosha tu kutoka kwa pande zote mbili, Polisi Tanzania wenyeji, lakini pia kutoka kwa Young Africans ama Yanga, mabingwa wa kihistoria wa Tanzania. Nikutakie jioni njema. Bye bye.